Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji, ningependa kuwahamasisha ndugu zangu kuweza kufaidika na vipindi mbalimbali, kwa sababu bado chaneli yetu ni changa, lakini tunashukuru alhamdulillah, wenye kuipangilia chaneli hii wanajitahidi kuleta vipindi mbalimbali, kwa sababu tumeona katika ile programu ya online ambao sasa hii ukiangalia walioangalia ni wengi sana, lakini ukiangalia hizi programu nyingine kwamba bado watu wanaiona bado hawajafaidika, na kuomba uingie uweze kufaidika na vipindi mbalimbali, kwa sababu mazuri yanakuja, mazuri mengi yanakuja. Kila tukiwa ni wenye kuiangalia, basi ndio tunaifanya iweze kuenea na kusambaa zaidi. Lengo letu muhimu ni kuweza kufikisha ujumbe wa dawa, kwa sababu programu zetu ni nyingi katika kuwasaidia wasiojiweza, kuwasaidia mayatima, kama ambavyo tumeona katika wiki zilizopita tulikwenda katika kijiji cha Charambeni na kuweza kuzungumza na wazee pale kwa ajili ya kwamba tuwapelekee mwalimu aweze kuwafundisha madrasa ile ambayo imeweza kufungwa kwa sababu ya ukosefu ya mwalimu. Lakini tunasema alhamdulillah, alhamdulillah thumma alhamdulillah. Saa hii wana wiki ya pili kwamba madrasa imefunguliwa na mwalimu tuliompeleka ameanza kazi vizuri, na wanafunzi kila uchao wanaongezeka, kila uchao, kwa mujibu wa maelezo alionipa ustadhi jana, anaambia wanafunzi waliongezeka. Sijui leo kwa sababu sijawasiliana naye, lakini ni kwamba wazazi wamehamasika kwanza, kwa sababu watoto walikuwa na surura tu wanakwenda ovyo. Hii ni juhudi ya mbele ya sehemu kama zile, na bado tutaendelea sehemu nyingi mbalimbali. Tunaomba tu wasikilizaji mtusapoti katika kutusaidia vifaa vya kuweza kuboresha hii channel, kwa sababu lengo letu ni dawa. Sababu mpaka sasa hii pia kamera bado hatujapata, tunatumia simu ambazo pia ni simu sio maalum. Kwa hiyo mkiwa ni wenye kutusapoti pia vile vile, dawa ikifika ni sadaka jaria kwako. Kama watoto wa Charambeni leo wamesoma, wangapi wanakuja kusoma na walikuwa wamekaa majumbani? Niyo bado tuko na vipindi vingi na vingi, durusi zitakuwa ni zenye kuendelea za online, khutba za Ijumaa zitakuwa ni zenye kuendelea pale ambapo tutakuwa ni wenye kupanga mipangilio vizuri, sababu leo tuweza tukasema turekodi, lakini ikawa kuna changamoto, kamera hamna. Lakini kama itakuwa tuko nayo permanent, basi tutakuwa ni wenye kufikisha vipindi vile ambavyo inapaswa. Kuna kipindi kizuri kinakuja, ni Jawabul Mukni, ambacho kitauliza, yani utauliza, utapewa fursa mtazamaji kuweza kuuliza maswali muhimu tata na kusumbua na kuweza kupata ufumbuzi wa kujibiwa hapo kwa hapo au kujibiwa kwa wewe kuingia katika chaneli yetu na kuweza kulike na kucomment na kusubscribe. Kwa hiyo tunaomba tuweze kuichangia hii. Ukichangia hii itakuwa umechangia umma wa Kiislamu kwenda mbele, hasa ni kwamba hii ni channel pekee ambayo itawanusuru ulimwenguni kote, sababu dawa zetu tunataka zifike mbali mbali. Tunatamani tuwafikie mashehe mbalimbali, lakini bado tungali na changamoto, lakini biauni lahi tutaweza kuwafikia mashehe maarufu mbalimbali wawe ni wenye kurusha vipindi vyao au dawa zao katika chaneli yetu. Kwa hiyo kwa hayo machache, nawaomba tuweze kusikia na saa hizi na kuweza kutuchangia kwa hali na mali za kuiboresha chaneli yetu. Wabillahi taufiki. Na toa shukurani kwa nyinyi wasikilizaji na wale wenye kuandaa, wasimamizi, ma program manager wa TV hii. Allah awape nguvu waweze kuiboresha zaidi. Wabillahi taufiki. Wassalamu alaikum.